Of Nandi. Lessos residents are living in mortal fear of asbestos exposure after consuming water mixed with a mineral fiber that is said to be harmful to both humans and animals. Since 1968, 365 households benefited from water reservoirs which were constructed from asbestos after they moved to Lessos settlement scheme in the county of Nandi. Elvis Kosgei now reports.
It was seen as a major boost to Lessos locals after they benefited from constant supply of household water drawn from Keben streams. Little did they know that the same tanks will one day be banned by the state because it was constructed from asbestos fibers. The residents claim they have never been informed about the dangers of asbestos tank, which the local community is exposed to.
Hii asbestos tuligundua nyuma nyuma, kumbe ni iko na ugonjwa. Hata mimi sasa mzee, mimi iko mgonjwa kila mahali sababu ya hiyo asbestos. Na sisi tunahitaji sasa ingine kubatilisha, sababu hii imekaa siku mingi kubatilisha na kuletea sisi ingine kama hii, sisi natupa. Ndio hii tunakaa na ugonjwa. Hata mama sasa iko mgonjwa, mama ya kwangu na ingine iko hospitali saa hii, shauri ya hii asbestos.
Ingawa hii maji inatusaidia kwa umbali, lakini kuna changamoto. Kuna watu ambao wamegonjeka kwa upande wa typhoid, wengine wameshikwa na ugonjwa wa saratani.
Concern about their health has surpassed the need for water for domestic use. A visit to the area, one gets a clear impression of the number of locals unmindful of the dangers associated with asbestos that Kenya banned its use in 2006.
Hii asbestos hii iko na madhara sana, sababu ukiangalia ndani kumekulana hivi na tunakunywa maji ya hiyo, na unakuta watu wengi napata hii throat cancer sababu ya hiyo. Hatukuwa tumegundua hii kitu ni mbaya.
Ndio hii na, hata ng'ombe yenyewe kwanza, ng'ombe si nzuri, saa ingine natoa mtoto nafanya nini, naharibika kwa sababu ya hii matangi ya hii.
Mzee Joshua Cheruon told KTN News that he was among individuals picked by the government to ensure that locals got water between 1967 to 1970.
Tumetumia miaka 48 saa hii na tunatumia hiyo.
Serikali yatengeneze hii mambo kuletea si maji, kuletea sisi badala ya hii asbestos na tubwa, alafu ingine nakuja. Serikali yenyewe si hii serikali ya Bwana Kenyatta.
According to Dr. Kela Simiyu Muse, who is also the head of Department, School of Environmental Health, University of Eldoret, most asbestos that were used in 1960s and 70s have deteriorated over time.
They are cancerous materials. Usually, in most cases, they are supposed to be disposed of properly, disposed of in a situation that they will not interact with the environment, they will not interact with the human beings, especially in houses. They have been banned. They are not supposed to be used on roofs. And if they are used, normally they are supposed to be contained in safe containers, safe disposal designated sites, and kept safely away from human life.
Elvis Kosgei, KTN News.